Ndugu zangu Wajaluo, tunapendezwa na vitu madogo sana ya upusi, ya ujinga, ya kumbafu sana wa hali wa juu. Mbunge ambaye wananchi wamerauka mwaka 2022 kupanga foleni ili mbunge abadilisha maisha yao. Mbunge huyo haana ajenda ambayo anaweza peleka katika kwenye bunge ili wana maisha ya wanarangwe ibadilike. Mbunge ni zuzu ikifika wakati wa motion ama mswada ya kubadilisha maisha ya kilimo ya mpunga. Mbunge amegeuka zuzu wakati ambao mjadala ambaye anafaa kujadiliwa kuhusu mambo ya sugar industry. Mbunge amegeuka zuzu wakati watu wanajadili masuala ya Lake Victoria ili watu wawache kuuliwa na serikali ya Museveni, waache kuulizwa ama kukulishwa samaki mbichi kwa sababu anatoka Homa Bay County. Mbunge amegeuza zuzu, mbunge anaabudu mtu individual. Ukumbafu ndugu zangu. Ujinga wa hali wa juu ndugu zangu. Wajaluo tunapendezwa na vitu madogo. Wajaluo wabunge wenzangu tunapendezwa na vitu zokumbafu, vitu zenye haina faida, vitu ambavyo ni ya ujinga wa hali wa juu. Tazama hii video.
William, I'm telling you this, William. Anytime you are going to call on us, William, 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 I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba Wuonwa, William. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, William, we saw you. We saw what you did to our very own, somebody we value.
Lilian Gogo. Lilian Gogo, ukijisikiza wewe mwenyewe, uketi chini, ujifunge katika kwenye chumba chako, private room, ujisikize yale ambayo ulikuwa unazungumza katika kwenye bunge kuu kwa nafasi ambayo umepewa na Spika Wetangula, ili uwakilishe maoni yako. Upusi, ukumbafu, ukiritimba na ujinga wa hali wa juu ndugu zangu. Sielewi ni nani aliyeroga sisi kama jamii wa Jaluo. Tuko na Lake Victoria ambayo ni maji safi. Ukienda Rangwe constituency hakuna maji. Hakuna maji safi ndugu zangu. Barabara mbofu. Maisha watu ni walalamika, watu hawana biashara. Ndugu zangu nauliza, Aole MP ambaye amechaguliwa bungeni anasifu William Ruto kwa sababu wamepanda gari na William Ruto. Hey. Aole MP anasifu William Ruto katika kwenye debate ya parliament na kwamba anashukuru Ruto kwa sababu Raila Odinga alipanda gari moja na Mheshimiwa William Ruto. Inabadilisha maisha ya Mjaluo na nini? Raila akipanda gari na Ruto, yule Mjaluo ya Rangwe constituency inafaidika na nini? Hiyo ndio jambo ambalo nauliza ndugu zangu. Ni nini inapendezwa sisi Wajaluo na vitu sokumbafu? Kwa nini sisi tunapendezwa na vitu madogo madogo yenye visibadilisha maisha ya jamii yetu? Raila akipanda gari ya Ruto ina faida Mjaluo na nini? Maisha ya Mjaluo ule mdogo ya Homa Bay, Rangwe constituency inabadilika na nini? Mjaluo wa Rangwe inabadilisha na nini? Raila akipanda gari moja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ningependa kuambia Lilian Gogo ya kwamba wewe ni kiongozi yenye haina maono ya kubadilisha Homa Bay County. Wewe ni kiongozi yenye haina maono ambayo inasabadilisha maisha ya wanarangwe waliorauka asubuhi kukuchagua ili wakuwe na maisha bora. Wewe ni kiongozi ambaye ni debe tupu. Akili yako imejaa kusifu Ruto ili upewe pesa na Ruto. Akili yako imejaa kusifu Mheshimiwa Odinga. Hakuna mahali Mheshimiwa Raila Odinga amesema kwamba umuabudu. Never. I will not blame Mheshimiwa Raila Odinga. I can never blame. Siwezi. Ndugu zangu, siwezi blame. Siwezi blame Raila Odinga. Raila Odinga 2020, 2021 Raila Odinga walikuwa wanatumia ndege moja, Air Force One na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakitoka jijini Kisumu wakiingia jijini Nakuru, ndege moja ya wanajeshi. Ndugu zangu, ninauliza, kwa nini wakati ule Wajaluo wenzangu hawakuwa wanajitokeza kuwa na upusi kama hizi? Raila Odinga wametumia gari moja Addis Ababa. Mimi nauliza, inafaidi Mjaluo na nini? Ndugu zangu, mbunge anachukua dakika 2 kuongea upusi okumbafu yenye beshi badilisha Wapiga kura ya Rangwe. Kisha mbunge huyu anataka ikifika 2027 pia wananchi wa Rangwe wapange foleni nyuma yake, kwa sababu alikuwa anaisifu William Ruto, ati William Ruto amefanya vyema kwa Raila Odinga. Ni nini Raila Odinga hajawahi gusa Kenya hii? Ni nini? Ni nini? Ni nini Raila Odinga hajawahi panda? Ama ni maisha gani Mheshimiwa Raila Odinga hajawahi kuwa? Ningependa kuambia Dr. Lilian Gogo kwamba wewe hauna value kwa mkazi wa Rangwe. Tuko na Lake Victoria ambao unafaa kujadili ili kubadilisha maisha wana Homa Bay, kwa sababu ile maji ya lake, kwa sababu kuna sheria kupumbafu ambayo ilifanywa, hatuwezi fanya naye yani, hatuwezi fanya naye mambo ya kunyunyiza shamba maji, kilimo. So hizo ndio vitu mnafaa kuenda katika kwenye bunge mjadili, muangalie kama tunaweza revoke hizo mambo ya upuzi ambayo iliwekwa na watu wengine kwamba Lake Victoria hatuwezi fanya naye kilimo. Ingekuwa bora ili Homa Bay wapate nafasi ya kulima na ile maji ya Lake Victoria. Ndugu zangu, it is very painful wakati mbunge amepewa nafasi na spika kujadili, yeye anasema kwamba weka hii mswada kando, tujadili jinsi Mheshimiwa William Ruto alipanda gari moja na Mheshimiwa Raila Odinga. William, we saw you. For what benefit? For what benefit? This William ndio the same man ambaye alikuwa anaua Wajaluo. I will not apologize. Serikali hii ya William ndiye alikuwa anatoa watoto kule Homa Bay, kule Kisumu, Migori, Siaya kupigwa risasi na kuuliwa na tumezika. It is very painful kama tunaweza kuwa na viongozi kama hawa ambao hawafikiri, hawana maono kwa jamii yao. My friend, sometimes nakaanga chini bado najilaumu mimi kama Mjaluo ya kwamba tuko na viongozi wenye upuzi na upumbavu ya hali ya juu sana. Ni nini Mheshimiwa Tinga akipanda gari moja na Mheshimiwa Rais, ni value gani inaongeza ndani ya Raila Odinga? Secondly, Raila Odinga akipanda gari moja na William Ruto kule Addis Ababa inabadilisha maisha ya Wajaluo na nini? Mimi ningeona huu mbunge akizungumza kwenye bunge ya kusambia Mheshimiwa William Ruto, tunataka kukomesha Museveni ila wache kulisha Wajaluo samaki mbichi kule Lake Victoria. Ingekuwa vyema. Lakini upusi na kumbafu kama nia kama hizi ambayo mbunge kama huyu ako naye ni mambo ya upusi, mambo ya ujinga, mambo ya kumbafu ya hali ya juu sana, ambayo siwezi fanya hata nikijiita Mjaluo, kwa sababu ujinga kama haya hahole MP. Bunge amepewa nafasi kuzungumza, anazungumza upusi ya kusifu William Ruto kwa sababu amepanda gari moja William Raila Odinga. The same people ambaye anasifiwa ndio the same people ambaye anafanya Wajaluo na suffer. The same people ambao wanapigia makofi ndio wao wenyewe wameshindwa kutengeneza maendeleo. Ni nini Mjaluo na gain kwa serikali ya William Ruto? Kwa sababu Raila Odinga ana gain. So people like William, people like Luos wanafaa kukuwa slaves chini ya uongozi wa William Ruto kwa sababu Raila Odinga amepanda gari na Mheshimiwa Rais. So tukue watumwa kwa William Ruto, tukue watumwa katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu Mheshimiwa Prime Minister wanatembea gari moja sako kwa bako, kwa sababu wabunge ambao tuko nani, wabunge ambao ni wazuzu, hawezi zungumza tatizo ya Mjaluo. I want to tell Luos, we must to change our thinking and we must to think very deeply. We must to change our behaviors and we must to think very deep, because we don't have any leaders. We have sycophants, thief and thugs. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Hii ni 044 TV Kenya.